Ebana, nakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi siku ya leo. Naweza sema niko na bahati zaidi angekewa, nimefika katika uwanja wa Moi International Sports Center, gatuzi la Nairobi, sehemu za Kasarani. Nataka kujua udambudambu ukoje na zile nakshi nakshi ambazo wanaweka katika uwanja huu kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo nataka kusemezana na baadhi ya mashabiki wa timu ya Harambee Stars ambayo inaongozwa na kocha mbobevu kutoka Afrika ya Kusini ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Nakwaje mzee?
Tuko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Oduogo. Natoka pande Embakasi East.
Oduogo. Kwa nini sasa uitwe Oduogo?
Yes. Oduogo alikuwa ni mtu akirudi mambo si mazuri, akienda arudi usikubali.
Ah.
Acha tu hiyo moja tu, usikubali aende arudi.
Oh, he. Kesho bana, Harambee Stars wanakabana koo na DR Congo.
Kweli. Kweli kweli, hiyo ni ushindi kwetu juu tuko nyumbani. Hii tuko nyumbani, tuna masupporters wetu wote wa Harambee Stars wakuje kwa wengi.
Naam. Lakini unajua Kongo pia si hivi hivi.
Kuna kuanga na hii ingine inaitwanga home advantage na tumengojea sana hii CAF na tuko nyumbani, so watu wa Kongo watarajie tu kushindwa.
Kwa nyumbani. Unaiongeleaje kikosi cha Harambee Stars ambayo inaongozwa na Benni McCarthy?
Kikosi sio mbaya. Naona kocha amejaribu kumix experience players na wale maplayers wetu pia wa nyumbani. Kikosi yetu iko timamu na tuna wish the best.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo unatabiri magoli mangapi kwa faida ya Harambee Stars?
2-0 mapema.
2-0.
2-0 tuanze tu na hiyo juu tuko nyumbani, support tuko nayo, home advantage tuko nayo.
Aha. Aha.
2-0 mapema tu.
Aha.
Yeah.
Sasa wacha tusubiri tuone bana.
Safi.
Majali wa kesho eh?
Kesho.
Safi. Vipi mjomba, unaitwa nani?
Naitwa CJ, Ghetto CJ.
Ghetto CJ.
Ghetto Chief Justice.
Ah, jina babu kubwa mzee.
Kweli.
Ilikuwaje sasa ndio wakaanza kukuita Ghetto CJ?
Mimi first of all na mimi ni mtu wa kweli. Na nikiona pahali na ambapo maneno inaharibika, lazima nisimamie kwa kweli.
Ah.
So nilifundishwa hivyo na Madam Rosemary Okuta.
Aha.
She's my chair lady and my boss.
Aha.
Alinifundisha ukitaka kuwa mtu wa maana kwa dunia, kuwa mtu wa kweli.
Aha.
So lazima niendelee na hiyo. Hiyo ndio kweli yangu baba.
Sasa ukweli usemwe.
Usemwe.
Kesho Harambee Stars wanashuka dimbani dhidi ya DR Congo.
Hapo hatuseme kitu. Hapo hatuseme kitu. Kenya tuko top. Tuko juu kwa support yetu ya president na sisi wananchi kama Wakenya wote tuna support Harambee Stars and tuko na every power and mandate na Wakenya pia najua vijana wetu ni shupavu na ni vijana na ambao wanajua kucheza kandanda vizuri. So hatuna uoga, hatutishwi na sisi tunakaribisha wageni wote.
Ah.
We are peaceful, tunawakaribisha wote wakaribie.
Aha.
Wakuje wajionee, wajibebee mabao na gunia. Kenya si moto baba.
Kwa hiyo unabashiri magoli mangapi hivi kwa faida ya Harambee Stars?
Kwangu kwanza first half 3-0, tatu. Mtungi. First half. Second half tunaweza warumia kidogo tuongeze moja.
Unaona kama kuna
Yeah.
Wakina nane watakuwa wameweka hayo magoli nyuma ya wavu?
Vijana wetu tuko na vijana shupavu pale. Na tuko na vijana na ambao wanajua kucheza mpira, wanaijua.
Naam.
Tena mimi I can't predict nani atafunga, lakini mimi najua vile vijana wetu wako, anyone, mtu yote atajituma, ajitume. Nisiite mtu mwingine akaja akaona ati waliita nani, si nani afunge basi, nitakuwa mbinafsi.
Naam. Ah.
Wacha wafunge.
Aha.
Mtu yote ajitume.
Naam.
Hata kama ni gola ajitume, hata kama ni defender, mtu yote ajitume, atusaidie inue Kenya juu.
Aha. Sasa nimeshukuru sana.
Hayo ndio maneno yangu. Asante.
Hebana, ni habari 254 na bila shaka hamna kubahatisha hapa. Wanasema kuwa chagua moja, kusuka au kunyoa, kuzika au kusafirisha. Sasa siku ya leo naongea na wahusika wakuu katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Napata kujua nakshi nakshi na vile vile udambu udambu ambao uko katika huu uwanja unanogeshwa kivipi. Inakuwaje mjomba?
Itakuwa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael. Sasa Michael, ningependa kujua huku unashughulika na nini?
Nashughulika na mambo na stima, kuconnect hizi LEDs. Yeah.
Ah, shughuli mzima imekuwaje?
Imekuwa fiti, tunaendelea tu fiti tu.
Mnaendelea tu fiti.
Yeah.
Labda kama unaweza taja zile changamoto ambazo nyinyi mmepitia kama wahusika wakuu sehemu hizi.
Kama tumekuwa tu fiti tu.
Mmekuwa tu fiti. Tuseme changamoto hazipo. Sasa hii nakshi nakshi mnaweka katika huu uwanja utaisha lini?
Itaisha tu leo jioni, by jioni itakuwa tu poa. By jioni kila kitu itakuwa tayari.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa siku ya kesho Kenya versus DR Congo itasakatwa katika huu uwanja. Utakuwa umefika sehemu hizi ama hujachukua tiketi?
Sijachukua tiketi.
Inakuwaje mjomba?
Sikuangi mfano wa ball sana.
Ah, we vipi? Kwa nini sasa?
Sikuangi fan wa ball sana, yani sipendi ball sana.
Ah.
So kesho tu ndakuwa shughuli zingine.
Okay.
Yeah.
Na ningependa kujua kwa heshima zako, hii kazi ambayo unaifanya ni kazi ambayo umeisomea ama ulipata tu ujuzi katika ile hali ya mtu kuifanya?
Ni kazi tu nimesomea tu, alafu saa hii saa niko attachment, baada ya attachment saa naingia tu kazi.
Ah.
Yeah.
Sasa hii kazi unayoifanya inahusisha nini?
Mambo na wiring, CCTV, kila kitu ya stima.
Ah.
Yeah.
Kwa maana naona kama mnaweka hizi ma LCD hapa mnahakikisha kuwa zimefanya kazi.
Yeah. Hadi bado saa 8, I think saa 8 zitakuwa tu sawa, zitakuwa zikiwaka.
Kwa hiyo saa 8 mtakuwa mmewasha. I say.
Tumewasha ila, yeah.
Sasa nimeshukuru sana bro. Thank you eh.
Yeah.
Ni Habari 254 na Bonga Tube Media. Sasa ukiwa pale YouTube, Facebook na Instagram utapata hii interview.
Sawa sawa.
Sasa nimeshukuru eh.
Asante.
Okay.